Na nikiwa ninaongea hapa, I'm so emotional and even now you can see I'm so angry because how we are expressing ourselves and we want to be organized in a very good manner. Na sisi tukispeak out tunafuatwa, tunatumiwa wakora ili tuweze kuumizwa, ndo Banita isiweze kupata haki yake. Mimi tunajua ni waheshimiwa, tunajua ni mheshimiwa fulani na tunakujua sana. Sisi tulikuweka kwa kiti na umekuwa tu ukiongea kunihusu, ukinitafuta baadaye lakini uliweza kufaulu jana, ukaweza kuniumiza, na mimi nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye aliye huko juu mbinguni, sikuweza kukufa, kumaanisha ndazidi kusimama ili tuongee ya ukweli, tusimame na Banita iwe iende laini. Mimi nataka niseme tu, mimi najua hii ni mambo ya siasa. Mimi najua aliingililia hapo kwa sababu hatukuungi mkono, lakini I want to ensure that, I want to tell you that sisi ndo tulikuweka kwa hiyo kiti, sisi ndo tulisimama, youths, vijana kama sisi ndo tulisimama ukaweza kukaa kwa hiyo kiti. Hiyo kiti si ati uliipata kimchezo. We sacrifice a lot, we sacrifice time, we work tirelessly to ensure that uliweza kuwa mheshimiwa, lakini umegeuka. Kazi yako ni kutuumiza, kazi yako ni kutuua, kazi yako tu tukispeak out as a youth, tuseme ukweli yetu, wewe unatutafuta, unatutuma vijana pikipiki ili waweze kutuumiza na kutuvamia. Jana walinipiga wakiniambia stop, stop talking about Banita, stop talking about Rongai. Rongai ni nyumbani, Banita nilisaliwa. Na Rongai sisi kama vijana, kitu ambaye haijaenda straight, we are there to speak out. Kwa majina kamili mimi naitwa Kibet Totona Granton aka Kanga ni moja. Mimi ni mkazi wa pale Banita, na nikisimama hapa hivi ukiniona, jana niliweza kuvamiwa na jana mimi niliweza kuumizwa, na mimi nikisimama hapa nilikuwa nimepanga mkutano ya pale Banita kuongea mambo ya shamba, mambo vile tutapanga mambo ya shamba ya Banita na kusema ukweli yetu. Na hii nikiwa hapa, hii ni siku 11 baada ya mimi kwenda kuongea pale Banita kuhusu wale watu ambao walienda kugrab shamba ya Banita na watu wenye wanaishi Banita wamekosa shamba kwa ajili ya hao mabwenyenye. Na mimi nikisema nikiwa hapa jana usiku, mimi around saa 4 hivi ya usiku, mimi nikienda kwangu nikafuatwa na pikipiki na walikuwa na wanaume watatu. Mimi nilikuwa pikipiki na hao pia walikuwa pikipiki, wakuja wakanipita. Mimi nikaenda nikafika kwangu, alafu nikarudi kutoka kwenda dukani. Nikielekea dukani ndio niliweza kuvamiwa na hao wakora ambaye mimi na suspect, na mimi ninajua ya kwamba niliweza kuvamiwa kwa ajili ya hiyo shamba ya Banita ndio nikose kuhudhuria, kwa sababu hao wakora waliweza kuniuliza, wewe kwa nini unapanga mambo ya shamba ya Banita? Kwa nini wewe ndio unaongea kutetea wale watu wa Banita? Na list, tunajua list. Baadaye mheshimiwa alituma watu wakakuja wakaandika mambo ya shamba ya Banita na wakapeleka pale kwa Lands. Jana hiyo ndio list. Hiyo list ambayo iliandikwa nikiwa mmoja wao wa wale walikosa shamba. Hiyo list baada ya kufika Nairobi iliweza kunalifaiwa na ikasemekana hao watu ni watu hawajulikani. Sasa ndio tulikuwa tunapanga mkutano ya kwenda kudiscuss ili tuelewane kulingana na tuelewane ili tuweze kupanga mambo ya Banita so that everyone can be satisfied. Na nikiwa ninaongea hapa, I'm so emotional and even now you can see I'm so angry because how we are expressing ourselves and we want to be organized in a very good manner. Na sisi tukispeak out tunafuatwa, tunatumiwa wakora ili tuweze kuumizwa, ndo Banita isiweze kupata haki yake. Mimi tunajua ni waheshimiwa, tunajua ni mheshimiwa fulani na tunakujua sana. Sisi tulikuweka kwa kiti na umekuwa tu ukiongea kunihusu, ukinitafuta baadaye lakini uliweza kufaulu jana, ukaweza kuniumiza, na mimi nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye aliye huko juu mbinguni, sikuweza kukufa, kumaanisha ndazidi kusimama ili tuongee ya ukweli, tusimame na Banita iwe iende laini. Mimi nataka niseme tu, mimi najua hii ni mambo ya siasa. Mimi najua aliingililia hapo kwa sababu hatukuungi mkono, lakini I want to ensure that, I want to tell you that sisi ndo tulikuweka kwa hiyo kiti. Sisi ndo tulisimama, youths, vijana kama sisi ndo tulisimama ukaweza kukaa kwa hiyo kiti. Hiyo kiti si ati uliipata kimchezo. We sacrifice a lot, we sacrifice time, we work tirelessly to ensure that uliweza kuwa mheshimiwa, lakini umegeuka. Kazi yako ni kutuumiza, kazi yako ni kutuua, kazi yako tu tukispeak out As a youth tuseme ukweli yetu. Wewe unatutafuta, unatutuma vijana pikipiki ili waweze kutuumiza na kutuvamia. Jana walinipiga wakiniambia stop, stop talking about Banita, stop talking about Rongai. Rongai ni nyumbani, Banita nilizaliwa. Na Rongai sisi kama vijana, kitu ambaye haijaenda straight, we are there to speak out. And please leave us alone. Please wachana na sisi, wachana na Rongai, wachana na vijana waongee ukweli. Hii ni serikali ya broad base na tunasema tuta William Ruto. Lakini wewe unatutesa kutuangamiza day and night. You are working to ensure that anyone who is speaking against you, wewe ndio unafanya unatumiza kupigana kila siku. We have these cases, we have cases like this in Rongai several. We have been having this for long, threatening, full of madharau day and night. Unatudharau tukiwa town, tukikuja mjini kutafuta. Sisi tuko two term William Ruto, lakini wewe ni one term. Wachana na Rongai. Rongai iko tayari kusimama na kutafuta kiongozi ambaye anasaidia hao watu. Unemployment. Tukiongea hivi, serikali ya William Ruto iko tayari kuajiri vijana, lakini wewe uko tayari kuua vijana. Wewe unasimama kuua wale vijana ambaye William ako tayari kuwa employ na kuwafanya wawe watu siku moja. Leave us alone, wachana na Banita, wachana settlement scheme under the Ministry of Lands. Ikuja isimamie Banita. Wewe bana, si shamba si yako, si ya nyanya yako bana. Ye shamba si ati wewe ndio utatua ndio uweze kuishi. We better die na uache kuniua mimi peke yangu. Uwa hao watu wote ndio hiyo shamba ibaki ikiwa yako. Wachana na sisi. Leave us alone. Penda sisi. Wachana na Banita ili lands ikuja isimame na kutetea haki ya Banita. Shukrani sana. Na mimi wacha niwaambie watu wa Banita tuko pamoja ku ensure that Banita can. So waliweza kunikuta, nilikuja walinifuata na pikipiki. Mimi nikiwa pikipiki wakakuja pikipiki yenye ilikuwa inanibeba wakakuja wakapita. Na mimi siku realize juu sikuwa nayo kwa akili yangu, sikuwa ati nimeweka hiyo siku sense ama sikuwa nafikiria kitu kaa hiyo. But immediately tu vile nilifika kwa nyumba nikatoka nikasema wacha niende dukani ili niweze kununua chakula. Nikakuja nikienda nikielekea kwa kununua mboga. Nikifika tu karibu kibanda, kuna pahali mama mboga, my neighbor. Karibu nifike tu kwake ndio wakanitokelezea. Wakaweza kunifight wakiniuliza, wewe ndio unapanga mambo ya Banita, wewe ndio unapanga mambo ya mkutano ya Banita, wewe ndio kanga, wewe ndio tumekutafuta sana, wewe ndio unasumbua. Na waweza kuniumiza tu immediately vile before niongee nao, nika strain sana. Na walikuwa watatu, mmoja hakushuka kwa pikipiki, alikaa kwa pikipiki, but mrefu na mwingine mfupi mwenye alikuwa na nyama hivi, ndio waliweza, ndio hawa ndio waliniattack. Nikapambana, nikang'ang'ana, walikuwa na visu, but I manage, Mungu akanipea tu nguvu, nikaweza tu kuishika mkono yenye ilikuwa na kisu na sikuiachilia. Ndio na nikauma. So kwa hiyo straining nikaweza kuuma ule mmoja mkono, nika strain, mtu wa pikipiki tu ndio alikuja akapita hivi, wakastuka, ndio wakaniachilia. But they were very serious waweze kuniua. Juu walikuwa wanasema leo sasa ndio siku yako, leo ndio siku yenye tumekuwa tukitafuta sana. Na mimi nikawaambia mimi sina makosa, na mimi nilikuwa natetea mambo ya shamba Banita kwa sababu I need to be a beneficiary. Mimi nilizaliwa hapo na mimi nilikosa shamba. Na mimi niliongea tu kweli yangu. Nikawauliza, kwa nini kwani kuliko mniue, si muachane, muache maisha yangu basi, wacha shamba iweze kukaa. Lakini tuka fight, finally wakanigonga na mawe, waliokota jiwe. Mwenye nilikuwa kuna mfupi nilikuwa nimemuuma. Nikamuuma nini ule mrefu akachukua mawe ndio akaweza kunigonga kichwa na hapa kwa macho. But Mungu ni nani akaweza akaniokoa. So sahi mimi ndo niko nimetokea hospitali na mimi nasema tu Banita, tutasimama na haki yetu na tutaongea ukweli mpaka dakika ya mwisho. Hata tuwawe, hata tupigwe, hata tufanyiwe nini, Banita lazima watu wapate haki yao na watu waweze kuandikwa. We want the equality and uniformity in the land of Banita. Thank you very much.